Kuanzia hapa mpaka kule mwisho, hapa mpaka kule mwisho. Kama wewe ni Konde Gang, weka mikono miwili juu, mikono miwili, sio moja, miwili. Alafu twende kuchinja kunilu, kuchinja kunilu, kuchinja kunilu, kuchinja kunilu, sema neno so. Vijana kuba nawe wayo. Aha. Vijana kuba nawe wayo. Aha.
Ebana, hiyo ni moja kati ya pati ya show ambayo Harmonize katika usiku wa jana basi aliweza kukutana na mashabiki zake na kuwapa burudani. Sasa kile ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Harmonize ataachia goma lingine lini? Kwa sababu mwaka huu ni kama Harmonize aje utendea haki kama mwaka jana. Sasa ipo wazi kwamba mwaka 2025 inawezekana ukawa ni mwaka mkubwa sana kwake Harmonize, kwa sababu mwaka huu hajaachia albamu kubwa sana kama kipindi cha nyuma alivyokuwa anaweka back to back. Speed ya Burna Boy inamfanya Harmonize azidi kukua msanii, azidi kuwa msanii mkubwa sana kwa sababu ya uwekezaji wake. Amekuwa akiachia album back to back na siku zinavyozidi kwenda mambo yamezidi kuonekana kwamba ni msanii mkubwa, na hiyo imemfanya Harmonize mpaka katika siku hii ya leo azidi kuongelewa zaidi kwa sababu ya yale ambayo anafanya katika game hii ya Bongo Flava. Sijajua labda mwaka 2025 atafanya jambo kubwa kulingana na kwamba mwaka 2024 hajaachia album, mwaka 2023 ilikuwa kidogo changamoto za visiting Bongo na hapa na pale, lakini albamu hizi za mwisho hazikuwa album kama vile High School na Afro East album. Ukisikiliza High School album ni moja kati ya album kali sana ambayo ilikuwa ni ahead of the time, yani ni Kiingereza kitupu kule ndani. Amewekeza nguvu kubwa sana kuandika ngoma za Kiingereza. Hata nafikiri the songwriters walikuwa wako very professionals. Yani kama kuna mtu alimwandikia Harmonize pale basi alikuwa ni professional kabisa katika uandishi wake. Mimi naweza nikasema kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hiyo ni moja kati ya kipande cha show ambacho nimekusogezea hapo. Bye bye for now.